Waliagizwa pesa itaingia mfukoni, pesa yote ikatoka mfukoni na ikapotea. Mahustlers walikuwa wameambiwa vile maisha itakuwa rahisi, vile watakuwa wakipata pesa mkopo bila cheti chochote, ikawa ni impossible, na hiyo mambo yote ya hustler ikawa ilikuwa uongo. Sisi wengine tukadanganywa, ile mambo yote tulikuwa tumeagizwa, haki ya Mungu ilikuwa ni uongo tupu. Na ndio kwa maana mimi na wengine wengi, na mimi nataka ninyi mjue, wacha ile unasikia Mount Kenya region imekuwa disappointed 100% na karibu 95% wote wametoka UDA na wote wamesema mtu ambaye tumeona akifanya kazi ya umaarufu sana akiwa chini deputy ya Mheshimiwa Mwai Kibaki sio mwingine ni Dr. Stephen Kalonzo Musyoka. Na sisi watu wa Mount Kenya, watu ya Gema, tunatambua Kibaki sana, kwa sababu Kibaki ndiye alileta masomo ya bure. Ama hamjui? Hii inaitwa Kondokundu, Donyo Kundu, hiyo hiyo barabara hiyo, si ndio? Hiyo mradi ililetwa na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka na Mwai Kibaki. Ukienda Nairobi, ile bypass yote ililetwa na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka na Mheshimiwa Kibaki. Hizi mobile, hizi simu munaona hizi, kabla Mheshimiwa Kalonzo akuje na Kibaki, simu haingepatikana na mtu ambaye hana 300,000. Yule mtu alileta maisha ya simu ikawa ni ya kila mtu, ni Mheshimiwa Kalonzo Musyoka na Mheshimiwa Kibaki. Mtu ambaye tumeona akiongoza serikali kwa utulivu, anaongea polepole, anakueleza polepole, alikuwa Mheshimiwa Kibaki. Na vile Kalonzo unaona akiongea hivi, sisi wote sasa tunataka atuongoze na hiyo sauti nyororo na akili mingi na tena na ukweli bila udanganyifu wowote, na mtu ambaye amekuwa tested kwa uongozi kwa miaka mingi. Mheshimiwa Kalonzo Musyoka amekuwa waziri zaidi ya mawaziri zaidi ya 5. Miaka mingi alichaguliwa over 25 years akiwa kwa uongozini. Tunataka tafadhali nyinyi watu wa Mombasa mjue watu wote wameamua, watu ya Gema wote na watu wengine wote kila pahali, msio mchezo. Mkiona Kalonzo Musyoka sasa hapa, mjue tunaona rais wa 2027. Tunakubaliana watu wa Mombasa, tumekubaliana? Mumekubali Zakayo aende nyumbani? Mumekubali Mheshimiwa Dr. Stephen Kalonzo Musyoka 2027 akuwe rais wa Kenya yetu? Hebu nione kwa mkono wale tumekubaliana. Asanteni sana na Mungu abariki sana. Thank you.